Behind it, ama kama kidogo unasikia hiyo maneno ni kama inakuja kwako sana. Thank you.
Mimi nakubaliana na wewe mambo ya hii makazi, mi nasukuma sana, na ndio mi naitwa mkabila na sitaki nipitishe kutoka hapo. Mi nang'ang'ana, I work very hard na kulingana na pahali uwezo yangu itafika. Mithika Linturi rafiki yangu na tulifanya kazi naye mzuri sana. Mimi sikupewa kazi ya ministry nichukue ya maziwa, ya kahawa, majani chai, hapana. Nilipewa nisaidie, na wakati wote alikaa pale tulisaidiana sana, kwa sababu interventions ilitakikana hawezi fanywa na wizara moja. So rais akaniambia, simamia reforms, not the day to day operation of the Ministry of Agriculture or Cooperative Development. No, yangu ni reforms na kufanya multisectoral coordination. Kama sasa mambo ya kahawa, it spreads in five ministries. Four: agriculture, they deal with production; marketing, it's with the cooperatives, again with trade and also finance because of Capital Markets Authority. Sasa ilihitaji mtu pale in the center ya kucoordinate hii watu wote, kwa sababu waziri moja hawezi overlap na kwenda ministry ingine. And I want to say, mimi nikiwa hapa leo niseme mimi nilipenda sana kufanya kazi na Linturi. Yeah, I really, really, the decision ya yeye kutoka, it really, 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 it was very emotional for me because we worked well and I was very happy to work with him. The new minister has come, we are working well, and I think things will even get better. Niseme ya kwamba nimesema mambo ya hiyo running mate, hiyo ilikuwa decision ya rais. At the right time he may want to make a different decision. That is up to him. It's within his purview, na sisi hatuwezi mwambia what kind of decision you can make in future. That is his decision. Sisi ile tunauliza tu ni contract ile tuko naye, tupatiwe nafasi tufanye nini, tumalize. Yeah.